Majina naitwa Mahmud Saidi Omari, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Darajani, pia ni diwani wa kata ya Unga Limited. Lisali moja lililopita nikiwa ofisini, alikuja kijana mmoja anatambulika kwa jina la Bakari. Akaniambia kwamba kuna mtu amekufa, amelala katika maji. Kwa hiyo nikatoka pale, nikaja nikahakikisha. Baada ya kuhakikisha ikabidi niwapigie simu polisi na baadhi trafiki pia walikuwa wameshafika. Uzuri OCS wa kituo cha Ngarenaro aliwahi kufika, tukamwangalia na tukapiga simu kwa ajili ya gari liweze kufika. Kwa hiyo gari la polisi lilipofika tukamchukua, na kuna ndugu yake mmoja amejitokeza akasema ameweza kumtambua kwa ni ndugu yake. Kwa hiyo tumempakia na yeye amekwenda kwenye gari kwa ajili ya taratibu za kisheria na taratibu za kimatibabu ili ziweze kukamilika na kujua nini kilimpata mpaka ikafikia hatua ya kufia hapo ndani ya maji.
Wanasema alikuwa anakunywa unga kule.
Tulipomkuta alikuwa ameshakufa, hatujaweza kujua kama alikuwa anakula unga ama la. Maana tulikuta tayari wananchi wameshamfunika.
Wanasema wanakula unga. Kwani hujapata taarifa hizo?
Hizo taarifa zinasemwa na wananchi kwamba ni mla unga, lakini sasa siwezi kuthibitisha ni mlaji au sio mlaji. Lakini taarifa imekaa hivyo.
Kwa jina langu naitwa Amina Salimu. Nilikuwa napandisha kufagia hapa barabarani, ndipo nikaambiwa kwamba na watoto kuna mtu amelala hapo amekufa. Kwenda kuangalia nikakuta kweli amekufa. Ndipo nikaita watu wakaenda kulea kumwangalia. Ndivyo wanavyoongea, lakini mimi sijui chochote. Wanasema huyu ni mlaunga, labda alienda kujichoma sindano akazidiwa, amechoka akafa.
Abdalla John Mteka ni mwananchi wa mtaa huu wa Darajani, kata ya Unga Limited. Tumesikia tukio hili lisali moja lililopita, nakuja kwenye tukio utakuta mwili huko ndani ya maji mto wa Ngarenaro. Huyu kijana ametambulika kwa jina la Blackie. Huwa anaokota okota mabobo ya maji haya anakwenda kuuza kule kwa Kereketo. Na baadhi ya rafiki zake wanasema kwamba alikuwa anaumwa muda mrefu na walikuwa wakifanya mawasiliano na mama yake. Inasemekana mama yake huwa anazunguka na minada, ni mfanyabiashara anazunguka na minada masokoni. Ndo ametambulika hivyo na baadhi ya rafiki zake.